Mwana SnS, mambo vipi? Bila shaka uko vizuri. Naungana na Doreen, ndo jina lako halisi,
Ndio.
lakini jina la kazi ni Sassy Fly.
Sassy, wananiita Miss Sassy.
Miss Sassy, limetoka wapi hilo Sassy?
Sassy Fly, wakati naanzisha kampuni yangu, nikawa namuuliza mume wangu, unaona jina gani litakuwa zuri kwa ajili ya kampuni yangu? Akaniambia, first, wewe you're very sassy, yani niko sassy. Alafu
Ah, Sassy.
napenda fashion, napenda kuvaa fashion and you're very fly. So Sassy Fly. Tokezea.
Kwa hiyo kimsingi mmeo ndo akakupa jina hilo aka yako.
Yes. Hiyo jina la Sassy Fly lilitoka kwa mume wangu.
Sawa. Kwanza tuanze na pongezi kubwa kwa tuzo juzi ulishinda. Hebu tueleze kwanza kuhusiana na hii, ilikuwa ni nini na ilifanyika wapi?
And the winner is Sassy Fly Luxury.
Asante sana. Hii tuzo ilifanyika Washington State, Seattle, na tuzo zenyewe nilikuwa nawania tuzo, actually tuzo mbili. Ya kwanza ilikuwa best planner wa Seattle. Ya pili ilikuwa ya florist, ya mtengeneza bora maua. Na hii kampuni ambayo inayofanya hizi tamasha ziko ni kampuni kubwa, ya haiko tu Seattle, iko karibia states kama 7. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina magazeti yake ambayo yanajishughulisha mambo ya maharusi, ambayo inaitwa Washington Day. Kwa hiyo wanakuwa na hizi tuzo kila miji. Kwa hiyo nikafanikiwa kupata hiyo tuzo. Tena tuzo yangu kulikuwa ziko tuzo mbili. Nilikuwa nawania tuzo ya Best Seattle wa maua na pia outside Seattle, maana kwamba mpaka nje ya Seattle. Kwa hiyo nikapata kushinda ambayo ni ile best mpaka nje ya Seattle.
Na hizi tuzo zilikuwa zinashirikisha overall ama audience tu fulani ya diaspora?
Hapana, hizi tuzo zilikuwa kwa kweli, yani hizi tuzo ni za huku Marekani, na nilivyonominatiwa mimi nilipata kuzipost on, yani kuziweka kwenye my social media, watu wanipigie kura. Kwa hiyo kwa ajili, yani kura zangu zilitoka sana sana kwa watu, watu ndio walionipigia kura mimi kwamba nina nani vizuri. That's how I got it.
Ah, okay. Hongera sana kwa kweli.
Asante.
Sawa. Sasa Sassy Fly, mtu akitembelea ukurasa wako wa Instagram ambao ni wa kazi, ataona ulivyopendeza, ulivyo na decor za nguvu kabisa. Hebu tueleze basically so ni mtu unayefanya decor kule Marekani, sio?
Yes. Kwa service inayotoa kwanza, nilipokuwa ninaanza, let me actually nianze kuanzia nilivyoanza. Service ambayo nilikuwa nimepanga kutoa kuanzia ninaanza kazi yangu ni kwamba nilikuwa nataka iwe ya high end, ya kitu kizuri kikubwa. Kwa hiyo wakati nina plan hiyo, kila kitu nilivyokuwa ninapanga nilitaka kiwe kwenye perfection, service ambayo mtu akihitaji anaiangalia anasema this is very high standard. As much as nilikuwa ninajua hiyo, nilijua kwamba ni ngumu. Kwa hiyo service yangu is very very hard hapa Marekani, kwa sababu mimi sifanyi tu mapambo, ninafanya high end, that's luxury only. Sijihusishi tu na mapambo yoyote, lazima yawe very luxury. So na hiyo service inakuja na very high demand. Yeah, inakuja na very very high demand. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, inahitaji ubunifu mwingi, inahitaji kutumia akili sana, na ina changamoto nyingi kuliko na Service ambayo tu unasema mimi ni mpambaji, unaelewa eh? Kwa sababu ukiwa mpambaji unaweza ukapata wateja wa aina mbalimbali, lakini ukiwa umespecify kitu fulani inakuwa changamoto kidogo, maanake pia hata wateja wako inakuwa pia ugumu wa kutafuta utafutaji wale wa wateja kwa sababu ya service yako umeispecify kiasi kwamba mimi ninafanya tu luxury. Kwa hiyo it becomes really hard kwenye hiyo service.
Kwa hiyo wateja wako ni kina nani hasa?
Yes.
Ni corporate ama wafanyabiashara ama watu gani?
Mimi wateja wangu ni wowote as long as unataka kufanya kitu luxury. Kwa hiyo whether ni corporate ama ni harusi ama matamasha yoyote vile, as long as wewe unataka kitu chako kiwe kizuri, high end.
Oh, wow. Picha zinajionyesha kazi unaofanya.
Asante.
Salute sana.
Asante.
Lakini naamini Doreen haukufika hapo kirahisi, sio?
Hapana. Hapana. Ngumu na changamoto nyingi sana.
Tuanzie na
Na nakumbuka,
endelea.
go ahead. Nakumbuka wakati naanza, nilianzia nyumbani kwangu, kuna basement. Kwa hiyo kuna duka moja liko huku Marekani linaitwa Dollar Store. Yaani kila kitu kinauzwa $1.
Oh.
Kwa hiyo hilo duka, yani kila kitu ukiingia kinauzwa $1. Kwa hiyo pale ukiingia ni wale watu ambao bado wanajitafuta nini, au unaenda unanunua vitu kule. Kwa hiyo wakati nilivyoanza mapambo, vitu vyangu nilikuwa navinunua Dollar Store. Na nilikuwa najua sio quality yangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja kwenye basement yangu nyumbani, ninaanza kucreate, yani nakichukua kile kitu naanza kukibunia, yani ili kiweze kwenda juu, yani kionekane kizuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo safari yangu mimi ilianza nikiwa huko, na pia nilianza mwenyewe kwa sababu nakumbuka nikimwambia mume wangu kuhusu kupamba, maanake mimi nilipamba harusi yangu peke yangu. Yani as far kwanza mimi kuingia katika mambo ya mapambo haikuwa kwamba ilikuwa imepangwa. Mimi na mume wangu tuna kampuni ya inaitwa Fire Protection, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, but ya Fire Protection Company. Tunajihusisha na mambo ya kuzuia moto. Kwa hiyo tunafanya mambo ya installation ya kwenye mijengo ya commercial buildings. Yani kwa hiyo tuko kwenye miji 6 mpaka sasa. Kwa hiyo wakati mimi niko na mume wangu tulianza hiyo kampuni pamoja. Kwa hiyo mimi tulikuwa tunafanya hiyo, yani ndio tulikuwa tulivyokutana tukaianza, tukawa tunafanya, yani actually yeye alikuwa ameajiriwa kama manager wa hiyo kampuni ya hiyo kwa miaka karibia 15, na alikuwa very good technician. Katika side hustle nikawa naenda naye akifanya, naangalia amepata kiasi hiki, niko mbona yeye nyingi, ndio nikaanza kumshauri, kwa nini tusifungue ya kwetu? Unaona, yeye kwa kweli kwa kipindi hicho hakuwa anataka, kwa sababu Wamarekani wengi wanapenda ile inaitwa, what do you call it? My God, ile yani uwe na uhakika wa hela, yani ana ile security. Kwa hiyo anajua kwamba mimi nina uhakika ninapata kiasi hiki kwa mwezi, I'm good.
Okay.
Na mimi naangalia like no, hiki kitu kitatupeleka mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto yani ilikuwa vuta nikuvute kama mwaka mzima, ile na mconvince nini nini tufanye tufanye mpaka mwishowe akakubali. Kwa hiyo alipokubali pale ndio tukawa tunafanya mimi na yeye, tulikuwa tunaenda tunafanya mimi na yeye peke yetu, mpaka naenda ofisini, niko na mimba, nimejifungua, nanyonyesha, niko ofisini, yeye yuko upande huu, mimi niko upande huo, tuko tunafanya pamoja. Na mpaka sasa Mungu ametubariki. Sasa hivi tuko kwenye majimbo 6.
Wow.
Wakati sasa tulivyooana tulikuwa bado hata hatuna kitu, hatuwezi kuafford, hatuna ile hela ambayo mimi napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa natafuta mtu wa kupamba, Sikupata mtu ambaye angeweza kupamba ninavyopenda, na ninayempata yuko bei ghali na bado sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikajiamulia kujinunulia vile vitu peke yangu na nikapamba harusi yangu. Kwa hiyo nilipopamba harusi yangu ndo pale watu waliona na that's where it all started. No. Kwa hiyo nikaamua kuacha kampuni ya mume wangu. At that time kampuni ilikuwa imeshakuwa, tumeshaweza kuajiri watu wawili. Kwa hiyo bado nilikuwa ninafanya huku ninafanya, na ndio maana mimi huwa nasema nimekuwa kwenye SASSY Fly miaka 5, but really nimekuwa kwenye SASSY Fly fully miaka 3. Miaka 2 ya mbele nilikuwa nafanya kanusu kidogo Sassy, huku nakimbizana na kampuni hii tulioanzisha mimi na mume wangu. Kwa hiyo kwa fully fully SASSY Fly kusema kweli ilikuwa miaka 3. Ndio nikaendelea nayo wakati anaendelea huku na mimi huku napambana, yeye huku anapambana, mimi napambana, bado tunahangaika and yeah, pretty much.
Okay.
Yeah.
Sasa turudi nyuma kabisa mpaka ulipojikuta huko Marekani ukakimbia Tanzania. Ilikuwa nini? Ilikuwa lini na ulienda kufanya nini Marekani?
Yani mimi kusema kweli nilikuwaga hata sina mpango wa kuja kuishi Marekani.
Yeah.
Ilikuwa ni relationship haikwenda vizuri, tulikuwa niko engaged, alafu my past huyo aliyekuwa ameniengage aka cheat. So mimi nikaamua kuondoka Tanzania, yani tu nilipanda ndege, sikuaga mtu.
Oh.
Nilikuwa nafanya na kampuni ya Wamarekani, mimi nilikuwa ni coordinator kwenye kampuni ya Wamarekani, kwa hiyo nilikuwa ninajuana na Wamarekani wengi. Kwa hiyo mimi kupata visa haikuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nilijua tu naenda, sijui ninaenda wapi, na nilipokelewa na mwanafunzi wangu mmoja wapo ambaye alikuwa, maanake nilikuwa nafanya na kampuni ambayo tunaleta wanafunzi Marekani, wanakuja kujifunza utamaduni na Kiswahili. Kwa hiyo nilifanya miaka 5. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 nilikuwa nimejua wanafunzi karibia 200. Katika hao wanafunzi kuna ambao tulicreate urafiki, relationship. Kwa hiyo mmoja wao ndio alinipokea Marekani. So mimi ni
Okay, so turudi nyuma kidogo. Ulisalitiwa na mlikuwa mmefika kwenye level kubwa kiasi gani? Alikuengage, so familia zenu zinafahamu official.
engaged. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni aibu kidogo au ilikuwaje?
Yes. Ilikuwa, well, sisemi ni aibu, lakini kwangu niliona kama amenipotezea muda, maanake tulikuwa pamoja kwa muda wa miaka 5. So kwangu niliona kwamba like, na kipindi hicho nilikuwa nafanya mambo mengi nyumbani Arusha. Mimi nilikuwa pia nafundisha Miss Arusha mambo ya dancing na catwalk. Kwa hiyo nilikuwa najulikana.
Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye mambo ya mafashion kwa muda. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nafundisha mambo ya dancing, catwalk. Kwa hiyo yani niliona kwamba kulikuwa kuna a lot of tension, yani a lot of tension ambayo sikuweza kuiweka karibu, so nikasema I just need a break, I want to be out of here. So I just left.
Ukafungasha virago, hujui unaenda kufanya nini Marekani, liwalo na liwe.
Yes, yani hivyo tu, na sikuaga, yani aliyekuwa anajua ni mamangu na wadogo zangu basi.
I say.
Yeah.
Ile unatua Marekani, ulifikia mji gani?
Nilifikia Los Angeles na nilikaa kule kwa muda wa miaka 2.
So ukafikia ukaanza kufanya nini?
Ni yani, kwanza uzuri wa mimi nilivyokuwa ninaondoka, nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nina kiasi kizuri cha pesa, sikuwa najua ninafanya nini, maanake kampuni niliokuwa nafanya nao Tanzania ilikuwa ni ya Wamarekani, kwa hiyo nilikuwa nalipwaga in dollars. Nilikuwa assistant director. Kwa hiyo nikiamua kuondoka, nilikuwa nimeshajua, nimejipanga, nikifika huku ndio nitajua nitafanya nini. Lakini kufika huku, unajua Marekani ni tofauti. Unajua watu wengi wanadhani ukifika Marekani unapata kazi right away. Hapana,
Yeah.
hapana, kwa sababu ukifika Marekani lazima uwe na kitu kinaitwa social security number.
Na hiyo social security number hauiwezi tu kuipata, lazima uwe labda na work permit ama umeolewa na Marekani, la sivyo ufanye kazi za under the table, tunaziita under the table, yani kwamba chini ya meza unafanya kazi unalipwa.
Ndo zipi hizo?
Kazi za chini ya meza ndio hizo unakuta za kulea wazee,
Ah,
ama kubeba maboksi, tunaita kubeba maboksi, unakuta kwenye mambo ya warehouse hivyo.
yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nilipofika Los Angeles nilipokelewa na huyo mwanafunzi. Bahati nzuri nikawa nimekutana na kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa ninamjua kutoka Tanzania ambaye alikuwa ni mtu wa Nigeria, lakini walikuwa wanaishigi Arusha. Wazazi wake walikuwa wanafanya kazi UN. So alikuwa yuko huku kishule, alikuwa anasomea mambo ya acting. Maanake Los Angeles watu wengi wanaenda kule kwa ajili ya acting, sijui music, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilinipa mi moyo, maanake akawa natumia naye muda, naenda naye huku, sina hata kazi, mi niko tu naenda huku nakienda huku naenda naye kwenye kuact, naenda naye. Hata kuna clip moja nilifanikiwa nikaweza, niliact kidogo
Ah.
nilipewa kana nini ka act kidogo,
Ukapewa scene.
nikapewa ka scene kadogo, kalikuwa ka movie ka Nigeria, nika act yani,
Ah.
ila sikulipwa kwa sababu nilikuwa nina unaona na sawa.
Okay.
Na kwa kweli California kulinishinda, manake maisha ni gharama
Eh.
and it's very fast. Kwa hiyo yani hiyo ndio ilinishinda, nikabidi nikawa katika hiyo miaka miwili nikaa nawasiliana na rafiki yangu ambaye anaishi Washington, ndo akanialika nikaja Washington. Yes.
Na Washington na penyewe mgeni ulipofika ukajishikia wapi tena?
Washington nilipofika nilifikia kwa huyo rafiki yangu ambaye ni mimi nimesoma maisha yangu karibia yote nilisoma Kenya. Kwa hiyo huyo rafiki yangu nilisoma naye sekondari.
Ah.
Kwa hiyo yeye ndo alinipokea, ndo nikafikia kwake. Yes. So nilipofikia kwake ndio hapo yeye alikuwa anafanya kazi za wazee. Mimi nikasema "Ah, it's fine, mimi nitabeba." Nikakataa kazi za wazee, nikawa nasema nitaenda kubeba mabox warehouse. Kwa hiyo mimi nikawa naenda nabeba mabox warehouse.
Maboksi kweli kweli.
Nilikuwa naingia mabox kweli kweli, yani nilikuwa nikiingia pale kwenye warehouse nilikuwa mwanamke peke yangu, walikuwa wananishangaa. Yani unajua naingia pale naingia asubuhi niko pale ninabeba yani mwanamke peke yangu, mabox sio mabox yenyewe sio mazito, ni mabox tu unajua hivi sales, lakini ni mazingira ya kianaume zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaenda ninafanya, alafu bosi wetu alikuwa Muhindi, akanipenda kweli, maanake nikifika niko chap, nafanya kazi yangu inafanya mapema, na nikawa namwambia mi najua kuendesha gari, naomba unipe route. Nikawa namsumbua kweli, mwishoni akanipa route, akanipa na gari. Kwa hiyo mi nilikuwa naenda ninapiga route yangu fast, napeleka na deliver maboksi haraka, namaliza mapema. Yani alinipenda sana sana, yani kwa hiyo nikawa napewa route nzuri, nikifika tu warehouse hivi mpaka nikapewa kasehemu kangu, yani kwamba mi hapa ndo sehemu yangu ya kulodia, maana nilikuwa mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo nikiingia pale naingia na load na load na load vitu vyangu haraka haraka, naondoka naenda na deliver.
Okay. Ukafanya kwa miaka mingapi hapo kwenye maboksi?
Hapo kwa kweli nilifanya kwa miezi 6 tu, nilifanya kwenye miezi 6, alafu nikabahatika kipindi hicho nilikuwa kwenye mambo ya process ya nanilii kutafuta sasa hiyo mambo ya social, nikabahatika kupata kazi ya kufanya kwenye kampuni ya ndege. Kabla ya sija na mimi pia Tanzania nikiwa na umri wa miaka 16 nilifanyaga kwenye kampuni ya ndege nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nina experience ya airlines. Kwa hiyo nikafanya kwenye kampuni ya ndege ambayo nilikuwa kwenye customer service calling center. Kwa hiyo ninapokea simu, hivyo napokea simu nako nikafanya kwa muda wa miezi kama 5.
Mm.
Yani nikaona yani mimi sehemu ya kuingia nakaa tu hivi, kahela najua ni hiki, yani I felt like kama robot, sipendi kukontroliwa, yani napenda I like to make my own time.
Yeah.
Nikaacha, nikatafuta kampuni nyingine ambayo walikuwa wanauza vacuum, yani ile unaenda unatembeza kama wa matching guys, yani ile wanaenda unagonga milango ile unawaonyesha vile vacuum inavyofanya kazi, ilikuwa ya kusafisha makapeti, unaonyesha inavyofanya kazi, alafu wakinunua pale wewe unapata commission yako, na zilikuwa ni vacuum za gharama, yani ni kama $1,000.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda pia na hiyo kazi ilikuwa tunaanzaga jioni kuanzia saa 12, maanake ndo muda watu wamerudi manyumbani. Kwa hiyo yani kazi yako ni unaenda unagonga milango, unagonga hai, kuna pitch tumepewa jinsi ya kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo mi nikienda pale mimi ninatoa pitch yangu, nayo nikawa mzuri kweli, yani nilikuwa napenda, nilikuwa nikiingia mpaka napewa chakula, wananiweka nakaa nakula, alafu nawaonyesha jinsi nafanya. Kwa hiyo nikaa ninaziuza sana, yani nikawa naziuza sana.
Mm.
Yes, yani kwenye mambo ya sales I'm very good with sales.
Yeah.
Alafu pia mi napenda watu. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia ninakuwa very comfortable na watu, yani watu wanakuwa nini, mimi nina ucheshi, napenda penda kucheza cheza. Kwa hiyo inafanya watu wanakuwa relaxed, kwa sababu ni mtu ananunua kwa mtu anayemwamini.
Mm.
Kwa hiyo kama ukienda pale ukaenda na style ya kuwa too professional, mtu anakuwa ile like intimidated. Kwa hiyo mi napenda kwenda like, you know, this is what it is. Hebu mimi product yangu ni hii, nitakuonyesha itafanya nini. Kwa hiyo na hapo kabla sijaongea nao hivyo, nakuwa nawauliza watoto wako wajambo, shule vipi, changamoto gani unapata kama mama ama baba. Kwa hiyo na connect nao.
Mm.
Yes.
Oh, wow.
And so yeah,
Sasa ehe. Turuke mpaka ulipokutana na mumeo sasa, mlikutana vipi?
mimi na mume wangu tulikutana online date. Nakumbuka kwenye dating site nimehangaika, napata mtu, naenda kienda ukinakutana naye, okay, he's good looking, lakini ukisikia vitu anavyoongea unaona tu ah, bwana yeye hata simuelewi. Ah, naachana nayo. Kwa hiyo nikaa nimeenda dating mpaka nikachoka, kasema bwana, acha nifunge ile dating site, nipambane mambo ya kazi tu, niendelee na maisha. Wakati naenda kuifunga ile dating site, kapicha kakaa kako hapo juu hivi, nikakaona, kaona he's good looking, nikamclick, nikaona hajaandika chochote,
Mm.
yani hajaandika chochote kuhusu yeye zaidi tu ya jina lake basi. Nikasema, nikapata hasira, nikasema, nikamwandikia message nikasema, watu kama nyie ndo mnafanya hata hatupati partners.
Eh?
Nikaituma yani ile, alafu sasa naituma, nataka nifunge account kwa sababu nasema bwana, liwalo na liwe, nafunga account, atanifanya nini?
Yeah.
Hanijui, kaniuzi na mahasira yangu, sijapata partner, yani basi. So akajibu akicheka, akaniuliza, what's your number? Nikasema hey, okay. Nikampa namba yangu kwa sababu hata hivyo nilikuwa nataka kufunga, so je, nimpe tu namba, kwani nini? Yani nilikuwa yani kusema ukweli I was already done, yani sema acha ni nyingine.
Yeah.
Basi nilipompa namba Tukaongea kwenye simu, huwezi kuamini ile kwenye tuliongea, we spoke for 2 hours
Mm. Du, na click tu.
wawili tunaongea tulivyo, yani it was natural, yani ile kwamba tulihit. Yeye alikuwa ananiambia historia yake na mimi namwambia historia yangu, unaona. Kwa hiyo from there tukapanga kukutana, na tulivyokuwa tunaenda, nilivyokuwa naenda kukutana naye hiyo siku, niko kazini, nakwambia nimevaa vizuri, kipindi hicho ndo nafanya kazi ya airline. Naingia kila mtu, "Eh, mbona leo umependeza sana?"
Eh.
Maana nilijua nikitoka huko ndo naenda kukutana naye. Kila mtu, "Hey, you look so beautiful today." You know, naambia thank you, siwaambii naenda wapi.
Yeah.
Basi imekaribia kufika muda, kwa sababu mimi huku ni mgeni, sikujui vizuri. Kila mahali nikaa na GPS. Nikaweka GPS ile address walionipa, ikaniambia restaurant closed, imefungwa. Nikasema mama, mi ndo naenda kuuliwa, mbona kama hivyo? Nikamwandikia message, umenipa address ya restaurant imefungwa. Akaniambia oh sorry, nakutumia ingine. Yaani kusema kweli, mimi pia ni risk taker. Kwa mwanamke mwingine angesema siendi, mi tu ni mbishi, yaani mi ni mbishi.
Mm. Mm.
Nikasema,
Uh-huh.
akanipa address ingine, nikaenda na tukakutana. Tukakutana kweli, yeah, he's a real person, na sisi tumekutana mpaka sasa, tukuwahi kuachana tena.
Wow. I say. Hiyo ni mwaka gani? Mna miaka kadhaa sasa mingi, na wake na watoto naona wakubwa eh.
Oh yes, tumekuwa pamoja miaka 10 sasa.
Oh.
Yeah.
Na yeye ni Marekani wa huko kabisa.
9 years, yani sasa huu mwaka utakuwa wa 10, miaka 9, huu mwaka utakuwa wa 10.
Okay.
Yeah.
Yeye ni Marekani kabisa.
Yeye ni Marekani kabisa, mzaliwa wa Marekani, ndio.
Mm.
Yes.
Wow. Hongera sana. Naona una watoto wangapi?
Nina watoto watatu, wa kwanza wa miaka 10 na wa pili 6 na watatu wana miaka 3.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi ile kampuni ya Power Protection hauko tena, una deal na SASSY Fly nani zaidi kwenye kampuni yako?
Nipo, lakini mimi ni yule nanilia CEO wa behind the scene. Bado niko, bado nina coordinate.
Mm.
Ni vile tu siongeagi sana kwa sababu na ile kwamba nilimwachia ni mume wangu, lakini bado nina irani na ninajua kutokea hiki na hiki kwenye kuajiri watu, kujua kitu gani kifanyike, investment gani iende wapi, bado nipo, lakini siko kama yeye alivyo, kwa sababu pia na mimi niko kwenye kufocus na career, kwa sababu ile ni career ya mume wangu, so niko kumsupport na mimi niko na career yangu pia, na yeye yuko ana support.
Yeah. Yeah. Kwa umeniambia ina ofisi kwenye majimbo 6. Kwa hiyo kule kuna ofisi, kuna wafanyakazi.
Ndio, tuko hapa Washington, tuko New Mexico, tuko Oregon, tuko California, tuko Idaho na New Mexico.
Ni kampuni kubwa.
Yeah, Mungu ni mwema. Tuko kote, kuna ofisi na kote kuna wafanyakazi.
Okay. So ulinieleza kwamba una jambo unataka kulifanya kwa ajili ya kuendeleza kizazi na vitu kama hivyo. Tueleze kuhusiana na hilo.
Okay, tokea niko mtoto na watu wanaonijua wa karibu, mi napenda kutoa. I'm a giver. I love to give. Nafurahi napoona ninavyoweza kumsaidia mtu fulani. Kwa hiyo ni watoto wangu pia wamekuwa wakiwa hivyo, kwa sababu pia mi nawafundisha kutoa, kwa sababu Mungu anasema unavotoa ndivyo unavyobarikiwa.
Mm.
Kwa hiyo pia watoto wangu nao ni mi naamini jinsi ya mtu kujifunza ni practical.
Yeah.
kitu kifanyike. Kwa hiyo kampuni yangu hii ya kupamba imeniwezesha nikaweza kufungua kampuni ya kukodisha vifaa, pia navyo ni vifaa vya luxury. Kwa hiyo ninafungua kampuni ambayo nitai launch mwezi wa 10 wa 11 ndio nina plan, lakini tayari inafanya kazi na watu wanakodisha vitu, ila kuilaunch nitai launch mwezi wa 10 wa 11 ambayo inaitwa Nolek.
Mm. Mm.
Nolek inamaanisha majina matatu ya watoto wangu, Nolan, Leona na Christian. Hiyo kampuni nimeifungua kwa ajili ya watoto wangu na nimeita jina hilo kwa sababu ninataka kuwahamasisha wao, kwa sababu pia watakuwa wa involved kwenye hii kampuni, kwenye mambo ya renting, kwenda kukodisha, kujua vitu vinaendaje, na pia kujifunza mambo ya ujasiriamali. Unajua, kwa sababu naamini kwamba hiki kitu ninachokitengeneza ni kile kama legacy kwamba watoto wangu watakuja kukiendeleza, na ili waweze kukiendeleza ni vizuri pia unaanza kuwa involved mapema, sababu ukisema uache uanze kuja kuwapa mwishoni inakuwa hawana interest, labda sio interest, lakini ukiwaanzia mapema wanaona wanakuwa nacho.
Mm.
Na nikafikiria kwa sababu mimi mwenyewe kukua, mimi nilikuwa kusema kweli, hata I'm very sure mpaka familia yangu wengi walikuwa hawaoni kipaji changu, unaona.
Mm.
Na mara nyingi nilikuwa saa ingine naongea vitu nilikuwa naonekana kama chizi, kwa sababu na hizi big dreams, lakini haieleweki, unaelewa eh?
Yeah.
Like, yani mimi nilikuwa ni yule mtu, I'm a very social person.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa yule mtu yuko niko tu, sasa mtu anielewi, hawanielewi, na naona na kipaji kama hiki kupamba. Kusema kweli nilianza zamani, napenda maua zamani, nyumba, nilikuwa hata nyumbani kwa mama nilikuwa naenda na pamba nafanya fanya hivi. Mamangu ni mtu wa maua sana. Mamangu mi nadhani pia nimepata hiki kipaji kwa mamangu. Mamangu ni mtu wa maua sana na anapenda mapambo, urembo. Yani nyumba yetu ilikuwa iko rembo muda wote, yani ilikuwa nzuri.
Mm.
Nakumbuka nikiwa mdogo mama ameotesha maua yake mazuri, mi naenda nayakata ili niweke ndani. Sasa mi nayakata vibaya, sijui, nakuja nachapwa, maskini nachapwa tu. Mi naona jamani, mbona mi nimekata maua ili nyumba ipendeze, unaona eh? Lakini nakuja nachapwa, umekata maua yangu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo na kama sio watu ambao huku nilipata opportunity ya kuja Marekani na nikaweza, sidhani kama ningeweza kujulikana kipaji changu na hapa niliko.
Yeah.
Kwa hiyo nikaangalia nyumbani kuna watu wengi sana wana vipaji, hasa watoto, vipaji vikubwa, lakini upeo wa kuwasaidia na kuwaongoza hakuna. Kwa hiyo nikaona hii kampuni kwa vile nimewapa watoto wangu, na hii kampuni ndio itabeba hiyo, kwamba 10% ya hiyo tutakuwa tunaenda pamoja na watoto wangu, tutakuwa tunaenda Tanzania, tunaenda kutafuta watoto walio na vipaji. Maanake watu walikuwa na confused, sio tu watoto wowote, hapana, ni watoto ambao tunaona wana vipaji kweli, wa kipaji fulani.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda tunawasaidia ili kuendeleza ile kipaji chake mpaka waje wafanikiwe na wao.
Mm.
Yes. So na mimi ile kufanya na watoto wangu na wao wanaona kweli kwamba tunafanya hiki pia, na chenyewe kile kitawafanya na wenyewe wawe encourage wajifunze na wenyewe waendelee wao pia wenyewe waendelee kujua vipaji vyao, kujikuza na pia kutoa.
Kwa
Unajua wanavyokuwa wanaenda nyumbani, wanaenda wanaona wale watoto wako kwenye mazingira ya shida, lakini bado wako positive mind na wanataka kufanya vitu vikubwa pia. Na wao watoto wangu watajifunza, manake Marekani watoto wengi hawajui how privileged they are. Wana kila kitu, lakini utakuta watoto wana complain.
mm.
Kwa hiyo mimi ile kuwapeleka nyumbani, wanaona, wanasaidia, itawajenga na wao pia.
Okay. Kwa hiyo imeshaanza kufanya chochote
Yes. Kwa kunanili, kwa sasa ninapo launch hiyo Yes, itakavyo launch mwezi wa 10 ndio kila hiyo process itaanza, na tutatangaza wakati tutakuwa tunakuja, tutafanya hizo process na pia kila mtu atajua, na itakuwa kuna sehemu pia watu watajua watu watakapokwenda kuandikisha.
na mpaka launch? Yeah. Mm.
Yani nitakuwa nina timu ambayo iko nyumbani itakuwa inafuatilia hiyo, ambao tukifika tunakuja tunachagua, alafu tunaenda, alafu pia tunakuwa tunawaweka wale watoto, tunaonyesha watu process, kwa sababu unajua watu wanapenda kuongea. Kuongea ni rahisi kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki. Tunataka tutafanya kabisa kwamba kuonyesha process ya mtoto, watoto wanavyofanya, jinsi tunawasaidia, jinsi wanaenda hivyo, 'cause I feel ni mzuri kwa sababu pia tutawapa watoto mioyo ya kuendelea kupambana.
Wanao kwa umri wao wanaelewa kinachokuja.
Ndiyo, yani mimi watoto wangu kwa kweli nawalea na very open minded, sababu nakaa nao chini, naongea nao yani mpaka yani na honestly natamani ningeanzisha reality TV kwa sababu watoto wangu wanauelewa wa mambo mengi, yani mpaka hata mtoto wangu wa miaka 3 yani nikiongea naye vitu anajua, yani she's 3 years old, lakini jinsi ninavyowalea, siwalei kitotototo, yani nawalea kwa kuwafundisha vitu, yani naongea nao, I sit down, yani kwenye kila kitu, hata kama saa ingine unakuta sisi wazazi tunakosea.
Oh.
Kwa hiyo hata mimi nikikosea nawaomba msamaha, kwa sababu pia wanatakiwa wajue kwamba unapokosea lazima unaomba msamaha, unanielewa?
Yeah.
Very very excited kwa kweli, kwa sababu kwanza kama mtoto wangu ananiambia huyu mdogo, "When are we going to Tanzania?" Namwambia, "Yeah, soon." Anajua tu anaenda Tanzania. Yeah, aka kadogo bado akajijua, lakini hawa wawili wa huyo miaka 6 na 10 wenyewe wamejua, wanajua. But lakini nikiwa na ile jina niliwaambia wote, na mpaka natamani ningechukua video ile reaction yao kwamba "Hey, mommy open a company for you guys, and this is your names."
Yeah.
Very very happy, walikuwa wamekuwa excited, naona, so yeah.
So we can't wait kwenye uzinduzi huo, bila shaka utakwenda vizuri sana.
Yeah, nashukuru Mungu kwa kweli, nimepata sapoti nzuri ya watu wa huku pia, nina walio kwenye industry moja wako tayari kunisapoti kuwa na mimi. Yani ningeifanya mapema, ni kwa vile sasa hivi ni season ya maharusi, kwa hiyo tuko busy kidogo, tunafanya maharusi, ndio maana nimeiweka Oktoba, kwa sababu Oktoba ni muda ambao sasa kume slow down. Tuko very busy, na pia nimepata tena bahati ya kuwa kunominatiwa kwenda New York kushindania tena na tuzo ingine ya Best Florist North America na Caribbean. So hiyo ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo yeah, kuna vitu vingi viko katikati ya hapa, inabidi nikaisogeza mpaka mwezi wa 10.
Okay, so last time tulikuwa tumepanga kufanya interview, ukawa umepata dharura na ulikuwa unaendesha truck.
Yes. Ndio.
Sasa CEO tena una truck wapi na wapi? Wafanyakazi wako wapi?
Yani mi natamani mngekutana na wafanyakazi wangu. Yani mimi ninaamini leader anaitwaje kwa Kiswahili jamani?
Kiongozi.
Kiongozi bora ni yule anayefanya matendo pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ukinikuta, hata watu wanachekaga, ukitukuta tuko seta tunafanya kazi, unaweza kukuta mda watu wanakuja mpaka wananigombeza, hawajui mimi ndio ona, mpaka wengine wanakuja wanauliza yuko wapi nanili bosi wenu yuko wapi? Anaambiwa yule pale, wanatoa macho kwa sababu hawajui tofauti.
Yeah.
Maanake nikiwa pale, yani mimi nafanya kila kitu, naendesha box truck, Naweza nikaijaza full box truck mwenyewe na mavitu niyajaza na niondoke. Yani mimi nikiingia kwa maanake ndio huko nilikoanzia. Mimi nimeanza nilikuwa sina wafanyakazi, sikuwa na uwezo kufanya wafanyakazi.
Yeah.
Kwa hiyo hata truck nilikuwa sijui kuendesha, niliingia nikajifunza mwenyewe.
Mm.
Nilikuwa naenda ninajaza vitu peke yangu, naenda na ndio siku ya kwenda kupamba nakuta niko na mtu mmoja wawili, tunaenda tunafanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimekizoea. Kwa hiyo yani hata tukiwa ukule utanipata nimepanda huko niko huko, yani mi nafanya kila kitu, sikai sinyooshi vidole, eti fanya hiki fanya hiki.
Mm.
Kwanza sipendi na sitakagi kumsumbua, yani sipendi. Kwa hiyo nikikuona ufanye, mi nitaenda nifanye, si hapo kukungojea kwamba nikuambie ufanye.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku ilikuwa dereva wangu anaumwa na kuna vitu vilitakiwa vipelekwe delivered. Kulikuwa kuna harusi, watu wamekodisha vitu. Haya, nina wafanyakazi wengine lakini hawajui kuendesha hizi gari kubwa.
Mm.
Naingia naenda nao wenyewe wanashusha vitu, mi naendesha.
I say.
Yeah, yani sio wewe tu, hata wazungu huku wakinionaga wanasema, "What? She can do that?" Yani wananishangaa manake ni kubwa, ni 26 feet, ni refu na napiga reverse na paki vizuri, yani kila kitu.
I say. Ah, uko vizuri kwa sababu kwenye ile video nilikuona ulivyokuwa unalipiga limtambo hatari sana.
Yeah, yani hiyo ni kawaida, yani mara nyingi manake kama kazi zangu mara nyingi hatuendagi na gari sio chini ya tatu hizo kubwa.
Mm.
Yes, nikiwa na
Ai, ai, zimejaa vitu.
zote tatu, yeah, unakuta zimejaa, sio chini ya tatu. Kwa hiyo saa ingine unakuta kuna changamoto, dereva sijui nini, mmoja anashika dereva mwingine anashika hiyo ingine, tuende.
Mm.
Yeah. Yani mimi singojeagi kitu, yani kitu kikifanyiki nafanya mwenyewe.
Umeniambia kwa hiyo sasa hivi huu ni msimu wa harusi nyingi, Wamarekani wanaoana sana sasa hivi.
Kwa sababu ya weather, hali ya hewa, watu kwa sababu kuna joto, kuna watu wanapenda kufanya na harusi nje, na ndio muda pia sama watoto wamefunga shule, kwa hiyo unakuta ni hali ya hewa nzuri ya maharusi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikifika baridi kunakuta hamna kazi kabisa, watu wanatulia tena ndani.
Mm. Okay.
Yes.
Doreen, unafuatilia siasa za huko? Sasa hivi mko kwenye kipindi cha campaign.
Za huku kwetu huku, yaani kusema kweli mi ndio nafuatilia, lakini mimi sio mwanasiasa sana, lakini nafuatilia siasa, yani nafuatilia, naona what's going on, nafuatilia, lakini ile sio ile, mi sio mtu wa siasa.
Eh, yeah.
Kwa hiyo ni the worst. Mi najua kutafuta hela.
Sawa, lakini najua vitu basic utakuwa unavifahamu kwa sababu siasa, maamuzi huwaga yana affect kila mtu.
Yes.
Trump anaonekana kwamba anaweza akarejea, lakini tumeona vile vile baada ya Joe kujiondoa, ambaye of course walikuwa wanahisi kwamba kama Joe akigombea ni knockout ya moja kwa moja, lakini Kamala Harris ana nguvu yake vile vile, ana upepo wake. Sasa hivi ni 50-50, hujui nani atakuwa rais. Wewe na wengine wa Tanzania au tuseme wa diaspora, mnatamani Trump arejee ama mnatamani Kamala awe rais?
Yani hii najua itanifanya watu wanichukie, lakini sisemi kwa kama mimi kama mtu wa diaspora tu, mimi ninaongea kama mfanyabiashara.
Mm, yeah.
Mimi natamani Trump arudi. Kwa sababu gani?
Mm.
Kipindi Trump alipokuwepo, biashara na vitu vingi vilikuwa viko vizuri sana sana, yes.
Ah.
Na sasa hivi tokea Biden ameingia, yani nimekuwa the worst time ya biashara, vitu vimekuwa vigumu sana tena kwa wafanyabiashara wengi, na I'm sure they can speak for that.
Mm.
Najua watu wengi wa diaspora hawapendi Trump kwa sababu hii ya mambo ya kufunga boda na vitu kama hivyo, lakini pia mimi napenda niongee kitu fulani kimoja, sawa? Namuelewa Trump kwenye kiasi kidogo, unajua, kwa sababu watu hawapendi kuambiwa, kusikiliza ukweli.
Mm.
ama kuambiwa ukweli.
Yeah.
Unajua, mfano nikupe tu mfano mmoja. Trump anasema watu wanakuja huku wanachukua vitu vyetu ama wanakula hela zetu. Kwa hapo pia naweza nikakwambia namuelewa. Kwa sababu gani? Kama si mimi hapa ni mfanya biashara, nafanya kazi kwa nguvu sana na ninalipa taxes, lakini taxes zangu haziendi kwangu ama kwa watu, zinaenda kwa watu ambao hawana makaratasi, kwa sababu kuna hizi nanilii unapata support zinatoka serikalini, mambo ya chakula, sijui kupewa hela kwa sababu una uwezo. Haviendi kwa wale watu ambao wanalipa taxes, vinaenda kwa wale ambao wazamiaji, let me put it like, ambao hata hawajifanyia kazi. Kwa hiyo mimi pia ninamuelewa Trump anavyoongea. Kwa sababu gani? Wanaoteseka wengine na wanaokula ni wengine.
Okay.
So najua watu wengine wanaamini, lakini hiyo ni kwangu mimi, siongei kwa diaspora, naongea kama mimi ninatamani ashinde kwa sababu yeah, he's a realistic, anaongea ukweli na anaona vitu vinavyoenda. Yes, yani Trump ni kama tu Magufuli, kama Magufuli, watu walikuwa hawapendi the reality, lakini ukweli ni kwamba he was a good leader.
Na yeah. Na nafasi ikoje? Upepo unauona bila shaka, naweza akachukua.
Kwa kweli mi naona atachukua. Mi naona atachukua, unajua, kwa sababu ukiangalia mtu kama Kamala, Kamala sio yeye ndio anaye, nchi inaongozwa na kina Obama bwana, sio nchi inaongozwa
Hata kama akishinda kwa mfano ikatokea Kamala, unahisi Obama, Clinton na wengine watakuwa wana remote control?
sasa, hao ndo wanaongoza. Yes. Yani yeye yuko pale tu kama representative, lakini she's not the one calling the shots. So
Na resi na rangi nini, yeye ni mix, ni Mhindi na Marekani mweusi pia. Resi na mata kwamba wenzake kama ninyi mnaona kama mlitakiwa mumsupport yeye, you don't care about that.
sio tokea kwanza, sikuwa najua ni black. Mi nilikuwa all this along najuaga ni Muhindi
Yeah.
and black imekuja juzi, to be honest with you. And mimi I don't think race matters to me. I don't care uwe Mchina, Mjapani, nini, as long as uko vizuri na kusupport. Mimi si support kwa sababu tu wewe ni mtu fulani, hiyo ni kusupport. Ni kama vile uwe na rafiki yako anayesema ninaenda kupigana kuua, unamsupport kwenda kuua kwa sababu ni rafiki yako. Hapana, mtu ambaye mimi I don't care, mimi ndio maana sijali wewe ni mzungu, ni Mwafrika, ni Mchina, as long as unaendesha nchi vizuri, you have my support. Yeah, kwa hiyo mi personally I don't hizo za sijui Mchina, sijui ni Mwafrika, mara sijui Muhindi. Those are just hizo ni propagandas tu. But reality, let's go back to business. What can you do for the country?
Kwa hiyo voti yako iko kwa Trump bila shaka.
What? Yes. Mimi na mume wangu
Okay. Na tumalizie na hii, nilikuwa naongea na rafiki yangu yuko Marekani pia, ni mdada amekwenda kule kapitia pia kipindi chake cha stress mwanzoni, sasa hivi amejipata, lakini anaeleza kwamba kama ulivyosema mwanzoni kwamba Watanzania ama Waafrika kwa ujumla tunahisi kwamba Marekani ni rahisi sana, ukienda tu unatoboa kirahisi, maisha ni kazi zipo za kutosha na ni nini. Wewe pia ungependa kutoa wito gani? Kwa sababu kuna wengi wanatamani sana pia waje Marekani wawe na maisha mazuri.
Yani, nashukuru kwanza umeniuliza hilo swali, maanake yani Watanzania tunahitaji maombi.
Kwa nini?
I'm so serious. Watanzania tunahitaji maombi. Kwa nini? Yaani Watanzania kwanza tumebarikiwa mdomo. Kuongea tu, we are very good sana, lakini matendo hakuna. Watanzania wengi wanakuja huku hata kabla hao ambao hawajaja, wanadhani kwamba maisha ni rahisi sana. Na mimi ninakuambia kwa sababu ya experience, mimi nimeajiri Watanzania. Actually, huu ni mwaka wa kwanza nilioajiri Watanzania, sawa, hapa na pale. Na kusema ukweli, sio wote, lakini wengi wao ilikuwa ni disappointment.
Oh.
Hawataki kufanya kazi, yani wanataka kazi nyepesi, yani kazi, yani wenyewe wanataka hela, lakini hawataki kufanya kazi. Mimi kabla nimeanzisha kampuni yangu nimefanya kazi sana sana na Wakenya, sana sana na Waganda.
Yeah.
Hawa watu wanapiga kazi bwana, wanajua kwamba kutafuta hela na kupiga kazi hakuna mdomo mdomo. Sasa Watanzania wakifika huku wakisikia hey, dola 17 kwa saa, yani hiyo ni bomba, nakuja madam, naomba kazi. Haya, nakupa kazi. Nakuambia kakaangu, yani it's a very disappointment. Na mimi ushauri wangu ni kwamba waache, yani kwanza pia kingine Watanzania tulicho nacho huku hawajui kujiongeza, hawajui kujiongeza kwa sababu unaweza kukuta labda umekuja nimekuajiri, lakini nimefanya hivi mara nyingi, nimekuajiri, tumeenda kwenye kazi, kazi iko busy, yani mambo yanaenda hivi, unakuta mtu amesimama tu hivi, unamuuliza mbona umesimama? Sijajua cha kufanya, sijaambiwa cha kufanya. Unamwangalia, unaangalia hapo aliposimama kuna bonge la bomu, yani kuna kila aina ya kazi ya kufanya mbele yake,
Yeah.
lakini hataki kujiongeza. Mkenya unamleta sasa hivi nusu saa, anajua kila kitu, kashakimbia kule, kafanya hivi. Unaona, kwa hiyo sisi hapo kutokuendelea ama hizi expectation kwamba ukija Marekani, Marekani ni pagumu jamani, sio parahisi kama wanavyodhani. Ukamuona mtu, na ndio maana ninawaambia watu, ukamwona mtu amepambana anafanya kitu kizuri Marekani, na I respect those people kwa sababu najua jinsi ni ngumu. Mimi hapa nikupe mfano mimi na kitu ambacho watu wengi hawajui. Ni mara nyingi unakuta mimi ninalala warehouse na nyumba yangu nzuri, kitanda kizuri na watoto, niko warehouse siku 4 5, asubuhi, mchana, jioni.
I see.
Saa ingine warehouse ni 6000 square feet, niko pale ndani peke yangu napambana.
Ooh.
Yes, napambana. Saa ingine niko mwenyewe napambana na mamvua, naendesha lori kama hivyo. Yaani sikai kungojea kwamba huyu mtu ameumwa kwa hiyo imeisha. Hapana, lazima ujiongeze, lazima ufanye. Yaani huku wengi wa Tanzania ni kulawama tu, kazi ni kulawama na maneno. Kwa hiyo yes, kama wanataka kuja karibuni, ila piga kazi. Yaani kusema ukweli yani hiyo ndio disappointment sisi wa Tanzania tulionao huko, na hakuna support. Na maanake unakuta sawa, utamwajiri Mtanzania, badala ya kuona huyu ni Mtanzania mwenzangu, acha tumpiganie tuende mbele. Hakuna, hakuna.
I see. Kwa hiyo Watanzania una wangapi sasa hivi kwenye kampuni?
Kwa sasa kama 6.
Okay. Au wewe unaona ni wachache, naona ni wengi tayari.
Mimi nikienda kufanya setup nafanya na watu 40.
Wow.
Yeah.
Team.
Yes. Nikifanya setup ni yani setup ndogo watu 20.
Okay.
Yeah.
So una Wakenya, una Waganda.
Na Wakenya na Waganda. Sasa hivi nina mpaka watu wa Guinea, wa Mexicans.
Okay.
Yeah, sasa nimechanganya sasa hivi. Yeah. Lakini nilikuwa na natamani ni support watu wa nyumbani, lakini hawasapotiki.
Hawabebeki.
Hawabebeki. Nimejaribu.
Mpaka umenyoosha mikono.
Nimejaribu kwa sababu utajikuta unapiga kelele, wanakuona kama vile wewe, yani wewe ndo uwaelewi, wewe ndo uwaelewi, wakati I'm like no, hivi inatakiwa kwenda hivi, hivi inatakiwa kwenda hivi, na kama haiwezekani sio lazima uwepo.
Yeah.
Unajua, ngoja nikwambie kitu katika maisha, you don't have to do something you don't want to. Umeelewa? Kama uwezi, uwezi, sio unafanya alafu unalalamika. Fanya ya nini basi? Go. Unalalamika ya nini? Nenda. Hujashikiwa bastola useme jamani, nikitoka ama nauawa. Hapana. Sasa yeye kama Mkenya akikwambia I want, I want, I don't, I don't. Hivyo simple.
Yeah.
Sisi hapa yani kusema ukweli sikudanganyi. Hapo disappointment yes kwa Watanzania, lakini pia kuna ambao wako wazuri ambao niko nao tena wamenibeba. Kuna kipindi, kuna saa ingine hivi maisha yalivyo, unachelewa wateja wanachelewa kukulipa. Kuna ambao wanakuambia madam, usijali utanilipa baadaye, unaelewa eh? Hiyo ni kitu ambacho ukarimu huo wa Tanzania tunao kwamba wanakuelewa. Kuna sasa hao ambao unaona kweli jamani, they really care, wanajali, wanajua jinsi mambo yalivyo, lakini kuna wale anayekuja hajafanya kazi na anataka hela yake saa hiyo hiyo. Yeah.
Ndio miongoni mwa changamoto hizo ambazo obviously ilikuwa ni swali jingine.
Yes. Changamoto ndo hizo tulizo nazo kwenye mambo ya wafanyakazi, kwa sababu unakuta unajikuta unaanza kufundisha, yani inachosha, unakuta unakuwa unafundisha watu, una keep repeating, unafundisha watu, ambayo ni kitu ambacho natamani siku moja nifike mahali niko na watu specific ambao ni hao tu na tunaenda, na
Yeah. Okay, sasa.
ndio niko katika hiyo process ya kucreate your team. Hiyo inaitwa dream team.
Yeah. Utafanikiwa.
Asante.
Nimekuelewa umeamka mapema sana saa 2, miadi yetu ilikuwa ya asubuhi ya huko, si ndio?
Yes. Actually,
Ndio ratiba yako?
mimi naamkaga saa 12 no matter what, lakini leo pia nimeamka saa 11 kwa sababu tuna trip kesho. Mimi ni birthday yangu
Ah, okay. Wow.
ya siku yangu ya kuzaliwa, na sijawahi kusherekea siku yangu ya kuzaliwa. Mara nyingi unakuta niko very busy kipindi hiki, msimu huu, lakini msimu huu imeonekana umekuwa slow. Sasa sijajua kwa ajili ya mambo haya ya election, watu wanasema ni kwa ajili ya election, kwa hiyo kumekuwa kuko slow.
Yeah.
Kwa hiyo na nimebahatika kupata birthday yangu niko off. Kwa hiyo mimi na familia yangu tunatoka kidogo nje ya mji, tunaondoka leo. So niliamka mapema, maanake jana nilikuwa niko set up nafanya kazi mpaka saa 4 usiku, sikupata muda wa kupaki wala nini. Kwa hiyo nikaamka saa 11 nianze kupaki ya watoto nguo na vitu kama hivyo. Sasa na mimi ndo nijitayarishe, ila mimi kama mimi siku zote naamka saa 12 na kulala kwenye saa 6 usiku naingia kulala.
So ukitoka hapa safari inaanza, sio?
Ndio,
Wow. Basi ikiwa ulizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8, si ndio?
yeah. Ndio, mimi na mama yangu mzazi.
Una share birthday na mama yako. That's very special.
Yes, mimi na mama tuna share birthday, yes.
Okay, na mimi actually na share birthday na binti yangu pia. So I know the feeling.
Oh wow.
Yeah.
Yeah, it's very special.
Very, very special. Kwa hiyo Doreen, ni kutakie happy birthday kwa kutimiza miaka kadhaa ulionayo, na Mungu akujalie ufanikiwe zaidi, mipango mikubwa ulionayo inyooke tu.
Yeah. Asante sana sana sana.
Kama una kitu chochote special cha mwisho kusema kwa siku hii special nini?
Mimi ningependa kusema kwa Watanzania wenzangu, kwanza, ushauri wangu kwanza, cha kwanza ni kumtanguliza Mungu, kwa sababu kila kitu ninachofanya mpaka watoto wangu ninamtanguliza Mungu. Na pili, yani hiki ni kitu ambacho nataka niwafundishe Watanzania.
Okay.
Unakuta kama mimi, utakuta wanakuja kwenye Instagram page yangu wananiambia, "Dada, naomba unisaidie mtaji nifanye kitu fulani." Unajua sisi Watanzania tuna upeo mdogo kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu unavyomwambia mtu naomba nisaidie mtaji, mtu hakujui, umenielewa? Inakuonyesha jinsi wewe pia wewe mwenyewe tayari umeshajiset for a failure, umenielewa? Umejiset for a failure, yani hujielewi, wewe bado hujajielewa, kwa sababu kama hapa mi mfano na mkaka ambaye sitamtaja mpaka akifika huku, alinitafuta DM akaniambia anapenda kazi yangu na ndoto yake ni kufanya kazi na mimi na yuko tayari kuonyesha chochote kufanya, na hakusema ninaomba hela ama naomba unipe mtaji wala nini, na ameni prove right, yani amekuwa akifanya mambo makubwa sana yani kwa ajili ya kampuni yangu na anafanya kwa bidii. Ninavyoongea sasa hivi tunangoja tu aende kwenye visa, atakuwa Marekani, atakuwa kwenye kampuni yangu.
Wow.
Yani vitu kama hivyo, mtu anakuonyesha kwamba mimi ninaweza kitu fulani, kwa sababu maneno kuongea, yani think about it, wewe ni mtu gani unayemjua wewe amekaa ameweka hela mahali za kumpa tu mtu yoyote?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini onyesha una kitu gani, eh? Unafanya nini? Kwanza unatakiwa una create relationship, unatengeneza kwanza nanilia, kwa sababu huwezi tu kwenda ukaingia. Yani ndio kitu ambacho Watanzania siwaelewi kwa nini wanafanya hivyo. Ni kwamba ni upeo wa kufikiria, kwa sababu huwezi tu kwenda kuingia shule yoyote waambie naomba mtoto wangu akasome bila kulipa.
Haiwezekani.
Mtoto wangu ana akili sana, naomba asome. Umenielewa eh? Kwa hiyo wewe unavyoingia kwenye DM ya mtu unamwambia naomba mtaji ama unamweleza shida zako, wewe unadhani huyo unayemweleza pia hana shida?
Na nazo nyingi tu.
Anazo nyingi. Kwa hiyo wewe unavyoenda pale na shida haimaanishi ndo unaonewa huruma, ni kwamba wewe unajionyesha jinsi ulivyojielewi. Kwa sababu mi naweza nikakupa mfano, mimi huku nilikuja nilikuwa nina shida sana, na hiki kitu ambacho sijakwambia, mimi mpaka nilikuwa homeless, nilikuwa sina pa kuishi, niko homeless. Ni ndo akanipa malazi baada ya yule alikuwa amenihost huku kuona huyu dada amekataa kufanya kazi za wazee, basi asikae kwangu tena.
I
Unaona, kwa hiyo kwa sababu mimi siamini kumforce mtu kwenye kitu fulani. So mimi nilikuwa homeless, lakini mi sikulia nikaanza eti kulia natafuta nataka sijui hivyo shida. Hapana, nilitafuta mtu nikamwambia ninaomba mahali pa kukaa, natafuta kazi na nitalipa kodi. Historia yangu ni hii, siombi msaada, ninaomba tu niuvumilie, wakati niko ndani nitaweza kulipa kodi yako. Yaani na jinsi alivyoniona na jinsi nilivyojieleza, alinipa malazi na mpaka sasa tumekuwa kama familia, ni sio kama, ni familia. Na mzungu hanijui, hatujuani wala nini, ni kwamba jinsi tu nilivyojibeba na nikuonyesha kwamba ninafanya, alinipa. Kwa hiyo jinsi utakavyojiweka na jinsi utakavyopambana ndio mtu atakavyoweza kukusaidia.
Yeah.
Huwezi tu kumwambia mtu naomba hela. Kwa hiyo mimi kusema kweli, hata mtu akija DM yangu yeye asisumbuke kusema, maana nazidelete tu.
Sure. Yeah.
I just delete them. So tuwe na upeo huo. You have to work. Hakuna kitu cha bure duniani.
Kweli, kweli. Lazima ufanye kazi.
Yeah. Lazima ufanye kazi.
Ni ujumbe muhimu sana, mzuri sana. Ni ukweli mchungu ambao lakini wakiufuatilia wataelewa na baadaye watakuja kuelewa kwa nini ni kitu muhimu sana kuambiwa.
Yes, najua ni ukweli mchungu na najua wengine watasema huwezi kuelewa, labda una bahati. Hakuna bahati duniani.
Yeah.
Hata mimi nilipofika sio kwa bahati, nimepambana sana, na katika kupambana kwangu nimepoteza vingi, vingi sana, na nimeumia sana, na hakuna bahati. Yaani hapa nilipofika kusema kweli sio bahati, sikubahatika.
Sure. Ni mapambano.
Ni bidii yangu, mapambano yangu na bidii yangu. Na naomba niwaambie kitu, manake hii ni ya story ya mwisho. Watu wengi wanaona kwamba kwa vile ni mtu ameolewa na mzungu kwamba ni mzungu ndio anamwezesha yule mtu.
No worries.
Hiyo ni uongo, sio kweli.
Sio kweli.
Manake mimi nimekutana na mume wangu hana kitu na mimi sina kitu, tumekijenga pamoja. Yes. Yes. Kwa hiyo hiyo mentality ya kwamba labda nikiwa na mzungu ataniwezesha, na yani hiyo ndio mentality imezidi sana, wanatakiwa waitoe kichwani.
Yeah.
Yes.
Doreen, asante sana na furahi kusikia story inspiring kabisa kutoka kwako na watu wakiendelea kufuatilia SASSY Fly, inaitwa mwishoni nini Instagram?
SASSY Fly Luxury Events.
Okay, so follow account hiyo, wafuatilie na waone hiki ambacho anakisema ni kweli ni luxury na event zake ni top notch kabisa.
Asante sana na yeah, wafate kwa sababu kuna mengi ya kujifunza, na nitakuwa na post vingi kuonyesha kuanzia sasa hivi nitakuwa naonyesha watu behind the scene waweze kuona ukweli wa mambo.
Sure. Yeah.
Unajua watu wengine wanaona tu vile vizuri vimerembeka. Nitakuwa naanza kuonyesha.
Kama ile video unaendesha truck hii, ni muhimu sana waone kwamba sio easy. Akikuona hivyo umependeza, anaweza kahisi mlaini laini, kumbe mwanamke wa shoka kabisa wewe.
Yes, asante. Nilipost actually, nilipost a video of it na watu walishangaa wakawa wanasema no, niambia hapana.
Oh, all right.
Na hata ilikuwa nisipost, ni mfanyakazi wangu huyo akaniambia, "Madam, kwa nini usichukue video hii?" Yeye ndo akaichukua. Yani sikuwa nimeplan kuchukua video, akaniambia, "Madam, naomba nichukue tu hiki ka video," sababu yeye mwenyewe alikuwa amazed, kwa sababu yeye ni mfanyakazi wangu mgeni na hakuwahi kuniona.
Yeah. Yes.
Yes, kwa hiyo mi naomba tu support yenu kwa sababu mimi personally ninaamini mimi ninavyopambana huku pia ninapeperusha bendera ya nyumbani, kwa sababu kuna mambo mengi duniani natakiwa wajue nchi yetu.
Yeah.
Tuna mambo makubwa nyumbani, na sisi hapa ni watu wazuri wa kupeperusha bendera kwa ajili ya mambo ya tourism. We have a lot of things ambavyo watu watajua kupitia sisi hapa kwa ajili ya kuleta revenue nyumbani.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Doreen, asante sana, nikutakie siku njema na sherehe njema ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante sana na ubarikiwe.
Asante, siku njema.
Get in the know, come on and get with us. We